Heshima ni yako. Yes. Yes. Pokea. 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 Yes. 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 Yeah. Ni Yesu peke yako. Endelea kunyanyua juu zaidi. Sema tena, ni Yesu peke yako. Wewe Bwana wa mabwana, ni Yesu. Sema tena, ni Yesu peke yako. Sema tena, ni Yesu. Rapashata ya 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 ya. Tapateta taya. Rekesita ya taya. Rekata ya taya raita. Alafu Bwana mpe heshima, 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 heshima. Pokea, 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 pokea. Yes. Rapashata ya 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 ya. Bakata ya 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 ya. Reta ya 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 ya. Yeta ya ya raya. Reye yesi ya naira. Desi ya nara. Raitosa. Yes. Heshima. Heshima. Wastahili heshima. Yesu, heshima zako. Wastahili heshima. Sema tena, heshima, heshima. Oh, heshima, heshima. Eba. Nyanyua mikono yako juu. Roho Mtakatifu anapita kukugusa. Pokea, pokea nguvu za Mungu. Mito ya maji na ifurike tena ndani ya moyo wako. Mito ya maji na ishuke tena ndani ya moyo wako. Mito ya maji na ishuke tena. Mito ya maji na iteremke tena. Yes. Heshima, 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 heshima.
Oria rabosa.
Yes, Lord. Baba. Barabakata yasa.
Riabobobori barabasa karabakata. Rosaraboria korobosandaraboina masorio. Dadoroboria karabasa. Ratoroboria karabasita. Sotaraboria karabasanda. Riabababari barabasataraboka. Rotoroboria karabasi. Horia raboka. Rota sotaraboria.
Sitaraboria korobo sindaraboina masorio. Riadaraboria karabasa. Kotaraboria korobo sindarabokai. Yes, we give you honor and glory. We adore your name, Lord. Shotorobo, Tato, Riataraboria karabasa, Koraraboria korobo sindarabo, Riababa baribarabasa korobo kataraboria korobosi. Horia raboria karabasa tarabo. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Sante kwa ajili ya nguvu zako. Sante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Sante kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Shota raboria karabasata, Rita raboria karabasi, Rionda raboria karabasita raboina masorio, Kianto raboria karabasata, Horia raboria karabasita raboria, Boba babari barabasa karabakanta, Riato raboria karabasi, Ria bobori barabasaka, Tanto raboria karabasita, Riato robosa karabari, Horia rabosaka, Jadoroboria karabasanda raboria karabasi, Ori rabosando. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Sante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu. Sante kwa ajili ya uwepo wako. Tunajikabidhi mkono mwako Bwana. Wema na fadhili zako Bwana zikaonekane na kudhihirika katikati ya watu wako. Katika jina kuu la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, na wakabidhi wote mkono kwa Mungu, nikiomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Yake. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Huu ni mwaliko maalum sana kwa vijana wote, ukianza na vijana wa makanisa yetu yote BCIC hapa Mbezi Beach na yale mengine ya wilayani. Tutakutana hapa kuanzia saa 2 kamili asubuhi Jumamosi mpaka saa 11 jioni. Kutakuwa na chai ya asubuhi kwa watakaowahi. Ukiwahi by saa 2 ukawa ulishafika, chai itakuwa inakuhusu. Lakini mchana kutakuwa na chakula cha mchana pamoja na vinywaji kwa ajili ya wanasemina au wanakongamano wote. Na niwaalike pia
Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo? Naomba popote pale mlipo simameni basi tuwaone. Vijana wote popote mlipo simameni tuwaone. Banzi umewaona? Hebu njoo hapa mbele waone tena hao vijana. Hautaweza kuwahesabu haraka haraka, lakini nadhani mpaka hapo kongamano lishafanikiwa. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Yaani nataka uangalie vijana, uwajaribu kuangalia. Kwa chai itapatikana kwa watu wote hao.
Wote watakula na wataacha vya mwilini na vya rohoni.
Jamani, Mungu awabariki sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende kwenye neno la Mungu. Leo nitakuwa na semina
But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
ya saa 1:15. Alafu nikimaliza saa 1:15 nataka niombe na watu
Come again.
baada ya kumaliza semina.
Niendelee. Once more, rudia.
Ila semina yangu leo ni ya tofauti kidogo.
Okay. But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
Lakini kabla ya kueleza kichwa cha somo wala ujumbe wangu nini wala andiko, naomba wote tuende kwenye kitabu cha Wafilipi.
Kichwa cha somo langu kwa unayeandika, kwa wewe unayejua Kiingereza.
Wote tuende kwenye kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4.
Kabla hujaanza kuandika wala kufanya kitu chochote, tuende kitabu cha Filipi sura ya 4, tasoma mistari miwili, mstari wa 18 na wa 19. Wa Filipi sura ya 4. Huu ni waraka aliandika Mtume Paulo, aliliandikia kanisa lililoko Filipi, ambayo sasa iko kwenye nchi ya Ugiriki, kaskazini kabisa mwa nchi hiyo kuna huo mji. Sura ya 4 mstari wa 18 na wa 19. Naomba nisomee.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 19. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya wakati mwema uliopata kibali mbele zako. Asante kwa ajili ya wema wako wa ajabu ambao Mungu umetukirimia. Baba, ulitupenda tukiwa bado wenye dhambi, ukatuchagua tukaitwa kwa jina lako. Hata sasa Bwana umetukomboa, umetutakasa, umetujaza Roho wako Mtakatifu na tumeitwa kwa jina lako. Tunajikabidhi mkono mwako sasa. Wakati unakwenda kusikia kutoka kwako, Baba, sema nasi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Amen. Naomba mchungaji, huu mstari wa 19 tusome kwa Kiingereza pia. Huu wa 19 peke yake tusome kwa Kiingereza pia. Wakati wa Kiswahili umesema Mungu atawajaza. Biblia ya Kiingereza inaongea tofauti kidogo. Tusome mstari wa 19 peke yake kwa Kiingereza. Anasemaje?
Mstari wa 19 kwa Kiingereza. But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
Come again.
Niendelee.
Once more, rudia.
Okay. But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
Kichwa cha somo langu kwa unayeandika, kwa wewe unayejua Kiingereza, andika my God shall supply all my needs. My God shall supply all my needs. Kiswahili chake, Mungu wangu atanipa kila ninachohitaji au mahitaji yangu yote. My God shall supply all my needs. Kwa Kiswahili, Mungu wangu atanipa kila ninachohitaji au mahitaji yangu yote. Ina maana hiyo moja. Waraka huu aliandika Mtume Paulo, akaandikia Wafilipi, kanisa ambalo alikuwa amelifungua au amelianzisha kwenye karne ya kwanza, mwaka kama wa 51 au 52 hivi baada ya Kristo. Na baada ya kulianzisha hili kanisa, Paulo amelisifia sana kwamba ni kanisa la kwanza kufanya naye kazi ya Injili. Na ukisoma pale juu anasema hakukuwa na kanisa jingine ambalo lilihusika pamoja na yeye kuhakikisha kwamba Injili na kwenda maeneo mengi kulinganisha na hili kanisa la Filipi. Na hili kanisa la Filipi kwenye mstari wa 18 tuliosoma analisifia, anasema amekuwa na vitu vyote. Anasema but I have all abound in full having received from Epaphroditus. Amepokea vitu vyote kutoka kwa mkono Wa Epafrodito ambaye alikuwa ni mshirika, alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Filipi, ambaye alikuwa amempelekea Paulo akiwa kifungoni huko Rumi. Na maombi ya Paulo sasa kwenye mstari wa 19 anasema Mungu wangu asupply, awajaze kila mnachohitaji. Na ni maombi yangu mchana wa leo, hili andiko, hili neno, huu ujumbe ukakuhusu wewe unayesikia, kwamba Mungu wa mbinguni akakupe kila unachohitaji. Sema amina. Sema amina. Kwa unyenyekevu mkubwa mpe mkono jirani yako, mwambie Mungu wa mbinguni akakupe mwaka huu kila unachohitaji. Mpe mkono jirani yako, mwambie Mungu wa mbinguni, mwambie kwa upendo akakupe kila unachohitaji. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanapokea hiyo baraka katika jina la Yesu? Wangapi wanapokea hiyo baraka katika jina la Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize kidogo. Naomba unisikilize kidogo. Mtume Paulo anaandika waraka kwa Wafilipi, anawaambia hivi, jamani, ni maombi yangu, ni sala yangu, ni matakwa yangu, it is my wish kwamba Mungu ninayemtumikia awajaze, awajaze, asupply. Unajua maana ya kusupply? Asupply all your needs according to his riches, according to his glory. Anawatakia kanisa la wapi? La Filipi, kwamba Mungu wake awajaze. Kama Mungu alivyo na utajiri, basi asupply kulingana na utajiri wake kwa hili kanisa la Filipi. Oh, leo kanisa la Filipi aliko hapa, kanisa lililoko ni wewe na mimi. Hebu kama unapokea sema amina. Sema amina. Naomba niseme mambo machache. Naomba niseme mambo machache. Kwa nini Paulo anaandika haya? Anataka kanisa la Filipi liweze kupokea kila wanachohitaji kwa mujibu wa utajiri wa Mungu wa mbinguni. Nitaeleza sababu tatu za msingi kwa nini anataka wapewe, na maandishi haya anayoandika hajaandika kwenye waraka kwa makanisa mengine isipokuwa amewaandikia hawa kwa maana ya kusupply. Jambo la kwanza, ukisoma pale juu anasema amepokea sadaka, amepokea mahitaji yake, amepokea vitu kutoka Filipi kwa mkono wa mtu mmoja anaitwa Epafrodito. Tena baada ya kupokea anasema anavyo tele na wala hahitaji kitu chochote. Na ndiyo maana anaamua kufanyaje? Anawatakia hawa watu hii baraka ili kwamba na wenyewe wasipungukiwe na kitu chochote, kila wanachohitaji Mungu aweze kuwapatia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sifundishi somo la utoaji. Nimesema kichwa changu kinasema God, my God will supply all your need. Mungu aweze kukupa kila unachohitaji kwenye maisha yako. Hebu sema amina. Sema amina. Lakini nakuja kwenye vigezo. Nini kilimprovoke Paulo mpaka akasema haya? Jambo la kwanza, alipokea sadaka ya mahitaji yake yote mpaka akasema anavyo vitu vyote na kuzidi. Kwa huko unaandika, andika kilichomsukuma Paulo cha kwanza mpaka akasema, andika alipokea sadaka kutoka kwa Wafilipi. Naomba andika hiyo, alipokea sadaka kutoka kwa Wafilipi. Hilo ni jambo la kwanza. Inamaanisha hapa juu inaonekana Wafilipi kuna kitu walifanya kwa mtume Paulo. Anasema tena hicho walichofanya hawakufanya kinyonge, hawakufanya kitoto. Alisema nimepokea kila kitu nilichokuwa ninahitaji. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Haleluya. Haleluya. Hilo jambo la ngapi? Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaenda taratibu. Jambo la pili, Hili ndiyo kanisa pekee lililotumika kutoa resources, kutoa fedha, kutoa mali zao kufungua makanisa mengine. Naomba nayo andika kwamba ndiyo kanisa pekee ambalo lilikuwa linatoa pesa. Hili ndio kanisa la Makedonia. Ukisikia Makedonia ndio hili. Lilikuwa linatoa pesa kwa ajili ya kupeleka kwenye makanisa mengine. Na ndio maana anasema kwa habari ya kutoa, mimi kwenu sina haja ya kuandikia, maana sifa zenu zimevuma. Zimevuma. Nyinyi watu wa Makedonia ni so special. Ni watu wa tofauti. Ni tofauti na watu wengine. Kwa nyinyi mnastahili kupokea chochote ambacho Mungu anacho kwenye ufalme wake. Mnatakiwa kupata, mnastahili kupata. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Hili ndio kanisa pekee ambalo lilikuwa linatoa bila manunguniko. Bila manunguniko. Bila kulazimishwa. Kwa hiari yao wenyewe. Ni tofauti na makanisa kama yale ya Korinto pamoja na mengineyo, ambao wanatoa alafu wanalalamika, wanasema kwamba unajua Paulo amekuja huku anatafuta hela. Na Paulo naye kwa kuwathibitishia kwamba nia yake haikuwa kutafuta hela, akasema mimi sasa sikilizeni, nitakaa hapa kwenu, nitahubiria injili, sadaka sitachukua, ili mjue mimi natafuta roho zenu wala sitafuti pesa zenu. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado somo langu liko pale pale kwamba Mungu na akupe kila unachohitaji. Sema amina. Mpe mkono jirani yako, mwambie mwaka huu Mungu akupe kila unachohitaji. Mwambie mwaka huu Mungu akupe kila unachohitaji. Hebu naomba niseme mambo machache. Naomba niseme mambo machache kabla sijarudi kwenye somo langu. Jamani, kuna vitu ambavyo Mungu huwa anafanya automatic na kuna vitu ambavyo Mungu huwa hafanyi automatic mpaka sisi tufanye kwanza. Hiyo naomba uelewe, iko kwenye maisha haya. Haijalishi umeokoka, umejazwa roho au hujajazwa, kuna vitu Mungu anafanya mwenyewe, huhitaji kumsaidia, na kuna vitu wewe lazima uhusike ili Mungu aweze kufanya. Na katika vitu ambavyo wewe lazima uhusike, nataka nitaje vichache hapa ambavyo vitakusaidia na wewe ili kwamba usiwe hapa ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Sema amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie Mungu akujaze kila unachohitaji. Mwambie Mungu akujaze kila unachohitaji. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba nisikilizeni kidogo. Naomba nisikilizeni kidogo. Unajua ukiamua kuokoka, pale unapookoka, swala la kusamehe dhambi sio lako, ni swala nani? La Mungu. Swala la kusema andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, hiyo sio swala lako, swala la nani? La Mungu. Swala la kusema akuhamishe, akupeleke mkono wa kuume, akukomboe kutoka katika nguvu za giza, sio la kwako, nalo na nani? Ni la Mungu. Kukuhamisha, kukupeleka kwenye juu sana, kupita enzi, kupita falme, kupita mamlaka, sio la kwako, nalo na nani? Ni la Mungu. Sasa kuna mambo Mungu ameweka duniani sio ya Mungu, ni ya kwako. Wewe unahusika. Unataka kuyajua hayo? Unataka kuyajua hayo? Unataka kuyajua hayo? Unataka kuyajua hayo? Halo? Halo? Nataka niseme machache. Jambo la kwanza ni issue inayohusiana na fedha. Hilo wewe lazima uhusike ili uweze kuzipata. Wakati Mungu aliposema fedha na dhahabu ni mali yangu, hiyo fedha aliyosema hakuwa anamaanisha ni hizi noti za BOT za Benki Kuu ya Tanzania. Kwanza hazikuwepo. Sio dola za Marekani, kwa sababu hizo dola pia hazikufanyaje? Hazikuwepo.
Sio sterling pound ya Uingereza, hata na yenyewe pia kufanyaje, haikuwepo. Wakati Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, anapotaja fedha anamaanisha silver, anaposema dhahabu anamaanisha gold. Hizo zote Mungu alishaziumba, ameziweka ardhini. Anasema hizo fedha na dhahabu zote ni mali yake. Silver and gold is mine. Ili uweze kwenda kuzipata, una wajibu wa kwenda kuchimba, kuzichukua, uziuze ili na wewe ziweze kusaidia. Hebu sema amina basi. Sema amen. Sema amen. Inamaanisha ili uweze kupata hiyo fedha na ili uweze kupata dhahabu, lazima uifate mahali iliko, si ndio? Fata utaratibu, chimba, chukua, iweze kusaidia. Vinginevyo utaimba tu silver and gold is mine, fedha na dhahabu ni mali yangu. Alafu watu wengi hawawazi kwamba hii fedha inayotajwa kwamba ni ile fedha madini iliyoko kule chini, wanadhani ni noti ya benki kuu. Wewe, hiyo sio ya Mungu. Ile noti ile unayoiona ile ni ya benki kuu ile. Mungu anayesema ya kwake ni iliyoko chini. Chukua madini, uza, tumia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa hata kama ni kidogo? Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Sasa kwa sababu ili upate pesa inataka na wewe ufanye kitu. Ndio maana Biblia inasema huyu Mungu, mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata nini? Za kupata nini? Kumbe Mungu anakupa nini? Mnachanganya mambo sasa. Kwani hapa anatoa utajiri, anakupa, anatoa nguvu? Sijaeleweka bado. Somo halijaingia. Halo? Halo? Hapa Mungu anatoa nguvu, anatoa utajiri. Anatoa nini? Aya, somo limeanza kueleweka. Jamani Mungu hatoi utajiri. Mungu anatoa nini? Anatoa nini? Sasa ni maombi yangu, hiyo nguvu anayotoa hiyo, hiyo neema anayotoa hiyo, hiyo baraka anayotoa hiyo, huo uwezesho anayotoa huo, ukusaidie wewe kupata utajiri ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie nguvu zako zikakupe utajiri katika jina la Bwana. Mwambie nguvu zako zikakupe utajiri katika jina la Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi basi. Shangilia Bwana kwa makofi basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna dhambi ambazo huwa tunafanya zinazosababisha huo utajiri usije na hizo baraka zisije na hiyo supply ya Mungu. Unayesema God will supply all my needs isije, kwa sababu kuna makosa ya kiufundi tunayoyafanya, tunakwenda kinyume na Mungu alivyofanyaje, alivyosema. Na haya nataka nikuambie mambo machache leo, nadhani yatakusaidia. Kuna mambo unatakiwa kuongeza, kuna mambo unatakiwa kuacha. Baada ya hapo nakuambia kila unachohitaji kitakuwa ni chako katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Na mimi nina hakika asilimia kubwa ya watu mlioko hapa, maombi mnayoomba hamuombi watu waokoke, mnaombea mahitaji yenu. Sasa Paulo anakurahisishia kazi, anasema Mungu akupe kila unachofanyaje, kila unachofanyaje. Kabla hujaomba uwe umeshapata, ili unapoomba ombea kongamano basi, ombea upako wa moto, ombea vijana waokoke, ombea watu ambao hawamchi Bwana wamche, ombea taifa letu liwe na amani. Hebu sema amina. Sema amina. Na kama uamini ninachosema, wewe mwenye funika macho tu kwa dakika moja hapo, jaribu kujiuliza maombi yote uliomba mwaka huu unaombea kitu gani? Jaribu tu kuwaza. Hutakosa ada, hutakosa kodi ya nyumba, hutakosa marejesho. Wewe hayo mambo, mama bibi, mbona umecheka?
Ukiona bibi amecheka, vikoba, vikoba na vyenyewe viko hapo. Ukiona bibi amecheka, mabinti huko ndo mko hoi kabisa. Maana hali ni mbaya. Yaani kuna kodi ya nyumba, kuna vikoba, kuna ada, si ndio? Kuna chakula, kuna mavazi. Na kuna vijana wanataka kuoa, anapiga magoti, Mungu nipe mahali. We kijana hujajipanga, acha usioe. Yaani ukiona maombi yako Mungu akupe nini? Mahali. Na we mchumba ukisikia anakushirikisha maombi kwamba anaomba Mungu anisaidie nipate hii mahali, maana imekuwa nyingi mno, mwambie Bwana naona hujajiandaa. Kwa sababu kama mahali unamuomba Bwana nikishaingia humo ndani maombi yote yatakuwa ni mahitaji tu. Nataka nikuombee leo, Bwana akupe kila unachohitaji katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Shika mkono jirani yako, mwambie mwaka huu pokea kila unachohitaji. Mwambie mwaka huu pokea kila unachohitaji. Mwambie mwaka huu pokea kila unachohitaji. Sasa nikuambie mambo machache ambayo yanafanya ushindwe kupokea unachohitaji, kwa sababu kama Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri, kumbe hatoi utajiri. Ingekuwa anatoa utajiri moja kwa moja, maana ukiokoka tu unatajirika, ukiokoka tu unatajirika, ukiokoka tu unatajirika. Lakini it is not automatic. Dhambi unasamewa automatic, hukumu inaondoka automatic, laana inaondoka automatic. Sema amina. Sema amina. Nguvu, amri juu ya mapepo unapata automatic. Hayo yote hayana shida, lakini pesa haija automatic. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Shangilia Bwana kwa makofi. Siku moja Petro alimuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yesu akajibu kirahisi mno. Akasema Yesu aliacha mke, mashamba, bla bla bla, atapokea mara ngapi? Mara ngapi? Hebu twende Marko sura ya 10. Twende haraka haraka kidogo ili tuweze kuweka kumbukumbu sawa, mambo yakae sawa sawa. Marko sura ya ngapi? Aya. Tuone Yesu alimjibu nini na nini kilichokwenda kutokea. Tusomee mstari wa 27. No, twende Mathayo, imekaa vizuri zaidi. Mathayo 19, soma 27. Ya Mathayo amefafanua vizuri zaidi.
Mathayo 19 mstari wa 27.
Wa 27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Yes. Endelea.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mliyenifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Endelea.
Niendelee.
Rudia tena.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Sawa.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Endelea.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au mtoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili hapa Yesu amejibu. Tumeacha vyote tumekufuata wewe, Tutapata nini? Jibu la kwanza ni straightforward, kwamba mimi nikienda kwenye ufalme wa baba yangu, nitakapokuwa na hukumu kabila 12 za Israeli, nitakapohukumu dunia na nyinyi mtakuwepo. Hiyo ni ahadi namba 1. Hiyo ni ahadi ya kiroho hiyo. Mambo ya siku za mwisho hayo. Kule mbinguni mambo yatakuwa hivyo, kwamba mimi nitakapohukumu na nyinyi mtahukumu. Na hii ndio maana Paulo huwa anakoti, anasema hivi, jamani, nyinyi watakatifu msishitakiane mahakamani, kwa sababu mkishtakiana mahakamani huyo mnayempelekea kesi hajaokoka huyo. Nyinyi mtakuja kuhukumu dunia, mtahukumu malaika, mtamhukumu shetani mtakapoketi kwenye kiti cha enzi. Sasa nyinyi mtakaohukumu baadaye mnachukuanaje mkahukumiwe na asiamini? Kwa maelezo haya, kama umemhukumu, umemshtaki mpendo mwenzako mahakamani, ukitoka hapa kaitoa hiyo kesi, kaeni muongee, muelewane. Hebu sema amina. Sema amina. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Paulo alikuwa anatatua matatizo yaliyoko kanisani, na hayo matatizo yalikuwa matano. Inamaanisha kitabu kizima anatatua matatizo matano yaliyoko kanisani. La kwanza amesema, nimesikia kwenu kuna zinaa, na zinaa ni mbaya kuliko watu wasioamini nao hawafanyi hivyo. Mtu anatembea na mke wa nani? Wa baba yake. Hilo la kwanza. La pili, kuna faraka. Kuna watu wanasema mimi wa Paulo, mimi wa Petro, mimi wa Kefa. Hapana, Yesu hajagawanyika. Sisi wote ni watumishi, wote ni wenu. Hilo la pili. La tatu anaambia, nimesikia huko kwenu mnashtakiana mahakamani. Nyinyi ni wapendwa, mmeokoka, msishtakiane. Tafuteni mtu mwenye hekima akae chini, mupatane. Mawili mengine utamalizia mwenyewe. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Sasa hii ya kuhukumu mataifa hii imetosha. Anasema lakini ukiacha mke, watoto, mashamba, utapokea mara ngapi? Mara 100. Hebu sema mara 100. Sema mara 100. Sema mara 100. Kwa upendo mkubwa mgeukie jirani yako mwambie utapokea mara 100. Sasa swali linakuja. Naomba nijue hapa ambao wameshapokea mara 100 zao. Unazungumzia mara 100 mashamba, mara 100 nyumba. Imeanza kuwa ngumu eh? Si umeokoka wewe? Si unaenda mbinguni wewe? Si umejazwa roho wewe? Halo? Halo? Wangapi wanataka wapokee mara 100 zao? Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Sasa nisikilize. Hivi ndio vile nilisema haviji automatic. Na kwa upendo mkubwa mwambie jirani yako, mpendwa, hivi haviji vyenyewe vyenyewe. Naomba mwambie hivi haviji vyenyewe vyenyewe. Kuna jambo inabidi ufanye. Naanza kufanya kuanzia leo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Unataka nikutajie nini cha kufanya ili mara 100 ije? Shangilia Bwana kwa makofi basi. Jambo la kwanza nataka nikutajie haraka haraka, lakini ujumbe wangu bado unasema my God shall supply all my needs. Mungu wangu atanipa kila ninachohitaji. Sema amina. Na hili neno likatimie mwaka huu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yale unayohitaji yakawe historia kwako katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi tena. Kuna wengine hawaamini. Naomba niongee tu na wale wanaoamini. Wanaoamini haya waseme amina. Narudia tena, kuna watu hawaamini. Wewe unayeamini, neno hili ni roho tena ni uzima. Ninatangaza, ukiamini kwamba mwaka huu Mungu atakupa kila unachohitaji, sema amen. Sema amina. Gonga na watu watatu, waambie mwaka huu mahitaji yangu yote yanatimia. Waambie mwaka huu mahitaji yangu yote yanatimia. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Sasa kuna wengine hapa wanaanza kuangalia, mbona na madeni? Mimi nasema hivi, madeni Nayo ni mahitaji. Unahitaji kulipa hilo deni, na hilo deni Mungu akalifute katika jina la Yesu. Sisemi Mungu ampige upofu asidai deni lake. Hayo maombi hayo ni ya kichawi. Umemkopa mpendo hela, anategemea hiyo hela yake. Wewe unapiga magoti, Bwana futa deni. Hapana. Mungu atasupply, Mungu atakupa hela, Mungu atakuwezesha, Mungu atakufanikisha. Na ninatangaza, wewe unayedaiwa milioni 10, Mungu akupe milioni 50 ili ulipe deni na kuzidi katika jina la Yesu. Sijaeleweka. Wewe unayedaiwa milioni 100, Mungu akupe milioni 500, deni liishe na mambo mengine. Sema amen. Kama unaamini punga mkono namna hii. Shangilia Bwana kwa makofi. Naomba nikutajie mambo machache yatakayosababisha mara mia ije. Mambo machache. La kwanza, fungua Mwanzo sura 26. Nataja mambo machache yatakayosaidia, yatakayofanya mara mia ije kirahisi, kama ambavyo Biblia inataka, kama ambavyo neno la Mungu linataka. Mstari mmoja tu 12, maybe na 13. Mwanzo, Genesis chapter 26 verse 12 up to 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 tuanze mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Endelea.
Mstari wa 15. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Aya, Isaka akapanda mbegu katika mwaka ule, akapata, Bwana akambariki. Isaka akapanda mbegu katika mwaka ule, katika nchi ile, Bwana akambariki, akapata vipimo 100 kwa kimoja alichokipanda. Akapata vipimo 100 kwa kimoja alichokipanda. Hebu naomba mchungaji, soma mstari mmoja tu peke yake. Soma taratibu, afu tutaelewana vizuri. Naeleza jambo la kwanza tutakalofanya hii mara 100 ije, ili Bwana supply kila kitu unachohitaji. Endelea. Mstari mmoja tu.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Yes. Zingatia hilo, vipimo 100 kwa kimoja. Na kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari hapo. Vipimo 100 kwa kimoja, pigia mstari hapo.
Bwana akambariki.
Sasa sikiliza. Kumbe baraka za Bwana hizi alizosema hapa hazijaanza wakati wa Yesu. Kumbe Yesu alichokuwa anaongea ni yale mambo ambayo baba yake alimfanyia Isaka. Baba alimfanyia Isaka. Isaka alikuwa amefilisika. Kulikuwa na njaa kwenye nchi yao. Akahama akaenda kwenye nchi ya Gerari. Alipoenda kwenye nchi ya Gerari hana kitu, yuko ugenini. Lakini katika nchi ile akatafuta shamba, akalima, akapanda mbegu. Biblia inasema Bwana akambariki. Katika kipimo kimoja alichopanda vikatoka vingapi? 100. Kumbe Mungu amekuwa na utaratibu huo wa kuwapatia watu mara ngapi? Mara 100. Sio kuanzia wakati wa Yesu, kuanzia hizo kina Isaka. Ila hiyo mara 100 haiji yenyewe, ni lazima uende shambani ukalime, upande mbegu. Kipimo kimoja kinatoa vingapi? 100. Panda gunia moja inatoka mangapi? 100. Hebu sema 100. Sema 100.
Na mimi natangaza mia yako ikatokee mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Ila kuna tatizo hapa nimeliona. Malaika wa Bwana akianza kutembea saizi hapa, nitakapoenda kufanya maombi ili watu wapate mara mia, kuna watu wengine Mungu akiangalia, Isaka alimbariki shambani, amepanda mbegu kipimo kimoja kwa 100. Malaika akianza kutembea hapa, kuna maeneo mengine ya watu akifika akiangalia anambariki wapi aone. Sijaeleweka. Unakula kwa mjomba, unalala kwa shangazi, huna hata genge, huna hata mradi mdogo, huna hata shamba. Jamani, haya maombi yana confuse malaika. Malaika anatumwa, nenda kambariki huyo apate mara 100, maana ameng'ang'ana anataka mara 100. Malaika anashuka anataka kupe mara 100. Kuangalia uko sebleni kwa kakako, unaangalia TV, anatafuta basi, anasema basi nimbariki kazi ya shambani, kazi ya mikono yake. Kuangalia shamba hana, ngoja basi nibariki mifugo. Kwenda kuangalia anakuta paka tu. Ujumbe umeingia. Sasa ubarikiwe paka mpendwa, uwe na paka 100 wa nini? Halo! Mpe mkono jirani yako, mwambie unafuga nini wewe? Muulize unafuga nini wewe? Muulize unafuga nini wewe? Kuna watu hapa malaika akija anakuta paka tu ndo nabii wabarikiwe wawe mara 100. Unaacha kufuga ng'ombe wa maziwa ili wawe 100 kutoka mmoja. Kuna paka. Utakuwa mchawi wewe. Tukishaona paka zaidi ya watatu tayari kuna shida kwenye nyumba hiyo. Sisi ni Waswahili bwana, kwamba paka huenda wana matumizi binafsi. Halo, wangapi wananielewa? Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Sema amen. Kwa hiyo kila mmoja ili Bwana aweze kusupply anatafuta mahali pa kwenda kufanyaje? Kusupply. Wewe mwenyewe umeshabarikiwa tayari. Na asitokee mtu duniani akasema unalaana wakati umeokoka, anakukosea. Na anamkosea na Mungu aliyekuokoa. Na ndiyo maana kwa sababu watu wengi hawana mahali pa Mungu kwenda kubariki, wakisikiza mafundisho ya manabii wa uongo na mitume wa uongo na walimu wa uongo, wanaambia nyinyi mna laana ya ukoo. Hii laana ndio inayokufuata, hii laana ndio inayokusumbua. Wanakupa na andiko, maana yeye anawarema elfu elfu, anasema anapatiza maovu wana, si ndio, ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Anakuambia anza kuhesabu vizazi vinne juu. Ukiangalia babu yako alikuwa mganga. Hebu nyisikilizeni, hebu nyisikilizeni. Kabla wazungu hawajaja Tanzania, babu zetu wote walikuwa hamna wanaokwenda kanisani. Wote ni wapagani, ni waganga, ni wachawi, kwisha. Wangapi wananielewa? Sikiliza. Jana nilikuwa nafundisha somo linaitwa hermeneutics, sayansi ya kutafsiri maandiko matakatifu au kanuni ya kutafsiri maandiko matakatifu. Kanuni mojawapo ili uwe salama unapotafsiri maandiko tunaita kanuni ya yaliyomo au context ya andiko lenyewe, ya muktadha. Soma juu mpaka chini. Kwenye andiko hilo hilo ambalo watu wamekosa mara mia, wanaambiwa wakavunjwe laana huko, sio wapate waondolewe kitu gani, sio mikosi, na wengine nyota yao imeibiwa, kwa hiyo inakwenda kurudishwa. Kuna wachawi wameiba nyota ya kwako, wameenda kuificha mahali, kwa wanakwenda kurudisha. Kuna wengine hapa najua wameshaenda kurudisha nyota zao, hii nafahamu. Yaani wako hapo walishakundaga huko, alafu matokeo yake zimerudishwa na hamna chochote kinachoendelea. Wewe sikiliza mimi ninachokuambia, utapata faida. Sema amina. Maneno haya ni kuambiayo ni roho tena ni uzima. Sema amen. Sema amen. Andiko hilo hilo nasema anapatiza maovu, Anasema ya wana, baba kwa wana, kizazi cha tatu na cha nne. Soma pale chini yake. Yaani unapoishia pale, soma chini yake. Anasema hivi, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wewe kwa nini ukae hapa juu kwa hawa waovu wanaopatiliziwa maovu yao, usije hapa chini? Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao. Hao maelfu wewe ni mmoja wapo katika jina la Yesu. Haleluya! Gonga na watu watatu, mwambie Bwana ananirehemu leo. Mwambie Bwana ananirehemu leo. Bwana ananirehemu leo. Haleluya! Hebu achana na biashara ya babu yako mchawi. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa, tazama amekuwa. Shangilia Bwana kwa makofi basi. Wazungu wanasema the old has passed away, behold it has become new. Unajua manake kuna watu hawaangalii jinsi alivyokuwa mapya. Sikiliza, yule mtu wa zamani sio huyu, yule wa kwa kina Ngonyani sio huyu. Huyu ni mtoto wa Yesu, huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ana Halo, kilichozaliwa kwa mwili ni kilichozaliwa kwa roho ni. Hapa kuna mtoto mpya amezaliwa, aliyezaliwa kwa roho, sio kwa mwili. Huyu Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu ni rehemu. Sema Yesu ni rehemu. Na mimi nakutakia baraka mwaka ukapokee mara 100 katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nimesema jambo la kwanza, kila mmoja awe na mahali ambapo Bwana akija kuleta baraka, akija kuleta mara 100, anakuta hapo kuna kitu cha kukubariki kwacho. Nyinyi ambao mnakaa hamna chochote mnachofanya, hamjishughulishi kwa lolote, malaika anayekubariki atakuja, atakuta zero, ataona hakuna kitu, ataondoka zake kwa baba, asema huyu mtoto hajajipanga na wala hajui anachoomba, anaomba kitu gani. Kuna mhubiri mmoja maarufu huko Marekani, alikuwa anaomba Mungu ampe hela, ana maono makubwa, hela hana, amefunga na kuomba, anaomba apewe hela. Mungu akamtokea akamwambia, hizo hela unazoomba ziko wapi? Akasema, si ni wewe ndio unipe, fedha na dhahabu ni mali yako. Kaambia ni mali yangu, yani mimi ninazo huku mbinguni. Uzuri alikuwa anasikia hata sauti ya Mungu na anaelewa. Sasa wewe na sauti yenyewe Mungu kuisikia kwanza uisikii. Na hata akisema uelewi. Yaani angalau huyu ana mahusiano mazuri na Mungu, anasikia sauti ya Mungu, lakini anamuomba hela. Mungu akasema mimi sina hela huku, nitoe wapi? Akasema hela ziko huko huko duniani. Hebu sema amina basi. Sema amina basi. Hela ziko wapi? Huko huko duniani. Hebu naomba nisome andiko moja afu nikupe kipengele cha pili. Tusomee mchungaji, tusomee Luka sura ya 6 mstari wa 38. Luka 6:38. Nimesema nina semina ya saa 1:30, saa 1:15, alafu robo saa ya mwisho na kuombea. Na watakaopata badiliko la kweli leo ni pamoja na wewe. Sema amina. Sema amina. Tusomee Luka 6:38, huo mstari mmoja. Biblia inasemaje?
Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38.
Yes.
Nasoma kama ilivyoandikwa hapa.
Ndio.
Wapeni watu vitu,
Wapeni watu vitu
nanyi mtapewa,
nanyi mtapewa.
kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Hapa neno watu imetajwa mara mbili. Neno watu limetajwa mara ngapi? Kwanza anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, kusindiliwa, kusukasuka, hata kumwagika, overflow. Lakini anasema kipimo kile mnachopima, mnachotoa, mnachopima ndicho mtakachopimiwa. Ndicho watu, hebu sema watu, hebu sema watu watakachofanyaje? Wapimia vifuani mwenu. Kumbe hela inatoka kwa nani? Kwa nani? Sio kwa Mungu. Mungu anatumia watu. Ishi vizuri na watu, ongea vizuri na watu, heshimu watu, kaa vizuri na watu, pata connection nzuri na watu. Usipige simu wakati wa kuomba hela tu. Piga simu kusalimia na kumtia moyo na kumtakia baraka. Sio kila ukipiga unapiga bomu. Sostenes vipi? Mbona unacheka? Halo? Halo? Hela zinatoka kwa nani? Kwa watu. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani sana wewe. Mwambie wewe una baraka zangu wewe. Wewe ni mtu wangu wewe. Sema amina. Sema amina. Kuna watu hapa hawana mahusiano mazuri na watu na wanategemea watafanikiwa, wanategemea watatoboa. Sahau. Na kuna mwingine anasema mimi sijali watu, mimi najali Mungu tu. Una matatizo wewe. Una matatizo makubwa. Unawezaje kusema unampenda Mungu usiyefanyaje? Unachukia watu unaofanyaje? Wewe una matatizo. Tena sio madogo. Mgeukie jirani yako mwangalie amekakaje? Anafananaje? Penda watu. Treat vizuri watu. Ishi vizuri na watu. Na mimi nakutangazia Mungu akukutanishe na watu sahihi watakaobadilisha maisha. Sema amina. Sema amina. Maana yake ni kwamba Mungu atakupatia watu watakao kuunganisha na biashara. Mungu atakupatia watu watakao kuonyesha masoko. Mungu atakupa watu watakao kupa tenda. Mungu atakupa watu watakao kupa kazi. Mungu atakupa watu. Gonga na watu watatu waambie napokea katika jina la Yesu. Gonga na watu watatu. Aya. Sema amina. Sema amina. Point yangu ni nini? Ili Mungu aweze kupa kila mnachohitaji. Kule mbinguni hakuna hela. Hela ziko hapa, madini yako hapa, silver iko hapa, kila kitu kiko hapa na viko kwa watu. Na kutangazia leo, kila mtu mwenye kitu chako ukaanze kukichukua katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna jambo Mungu anafanya. Unaona, na mimi napenda watu na watu wananipatia hela na mimi nishaanza kuchukua. Hao ni watu. Hao ni watu. Aya. Sostenes vipi? Mbona umefurahi? Ishi vizuri na watu. Kaa vizuri na watu. Penda watu. Watakupa baraka nyingi. Aya, asante, asante, asante. Nafikiri utaweka chombo mahali, weka chombo mahali. Weka chombo mahali ili wasije. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Bwana na awajaze kila aina ya rehema, kila aina ya mahitaji, kila aina ya utajiri katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Na kuanzia leo, kama huna jambo la kufanya, tafuta biashara hata ndogo. Mwambie Mungu hivi, biashara hii nataka mara mia yangu ikapite hapa, ikapite hapa, hata watu wakidharau ipite. Sema amina. Sema amina. Na hiyo biashara kaizungumze vizuri toka siku ya kwanza.
Sema hapa ndipo malaika atakaponikuta, ndipo atakapoleta mara 100. Sema amina. Sema amina. Jamani sasa ziwekeni pale, ziwekeni pale, ziwekeni pale. Hebu twende tuendelee. Semina yangu inakaribia kuisha. Nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Wathesalonike, jambo la pili sasa. Sura ya 3 mstari wa 8. Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 8. Jambo la pili hapo nimekuja. La kwanza, Isaka akapanda mbegu, Bwana akampa mara 100. La pili, Wathesalonike 3 mstari wa 8. Tusomee. Paulo anasemaje?
Kitabu cha Wathesalonike sura ya 3 na mstari wa 8. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote.
Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike
Wa pili sura ya 3 mstari wa 8.
Wathesalonike wa pili
Yes.
sura ya 3 mstari wa 8.
Yes.
Wala hutakula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili
Kuna mahali hujasoma vizuri mchungaji. Hebu anza upya. Sio utakula.
Narudia tena.
Soma vizuri.
Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yoyote.
Yes, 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 yes. Endelea.
Mstari wa 9. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate.
Paulo anawaambia Wathesalonike, sikiliza kidogo hapo. Wala hatukula chakula cha mtu bure, ila tulifanya kazi usiku na mchana ili tuweze kuwa kielelezo kwenu. Paulo alipokwenda kufungua kanisa Thesalonike, aliamua kuishi kwa vitendo, kuwa mfano, kuwa kielelezo. Ana amri ya kuchukua sadaka na kula kama anavyosema, lakini alijua mimi nikianza kula bure hapa ndo wananiona kwa mara ya kwanza, watajua huyu jamaa anatafuta hela, watajua ndio system ya maisha kwamba ukiokoka unakula bure. Anasema kwa kuonyesha mfano, alifanya kazi usiku na mchana, kwa akawa anakula chakula kwa kazi ya mikono yake, na Mungu akambariki. Hebu sema amina basi. Sema amina basi. Na wewe sasa, hata kama una biashara, fanya kazi. Paulo anakuonyesha ni kielelezo, fanya kazi, usile bure. Fanya kazi usiku na mchana. Watanzania ni miongoni mwa nchi wanaongoza kwa kulala masaa mengi, na unafundishwa kabisa kwa siku unatakiwa kulala sio chini ya masaa 8. Hivi unajua kulala masaa 8 masaa mangapi? Hivi unajua, sikiliza, sikiliza. Mwezi, mwaka una miezi mingapi? 10 na ngapi? 12. Na siku ya masaa 24 ina masaa mangapi? Siku ya masaa 24, masaa 8 yamegawanyika mara ngapi? Maana yake theluthi moja ya mwaka mzima wewe unalala tu. Hujanielewa? Yaani masaa 8 kwenye siku yako mara ngapi? Mara tatu, maana yake ni theluthi moja. Na mwezi, mwaka una, hujanielewa? Mahesabu ya shule ya msingi. Mwezi mmoja una siku 30. Si ndio? Ukilala masaa 8 ambayo ni theluthi moja ya siku ya masaa 24, maana yake ndani ya siku 30 umelala masaa 10. Siku ngapi? Siku 10. Siku na siku 10, 10, 10. Kwa theluthi moja umelala. Kwa umelala siku ngapi? Siku 10 ndani ya wiki, ndani ya mwezi huu umelala siku ngapi? Yaani hapo tu kwa haraka haraka waza kwamba ndani ya siku 30 umelala siku ngapi? 10.
Hiyo peke yake inakupa alamu kwamba hapa kuna shida. Ndani ya mwaka ambao ni miezi 10 na ngapi? Ni sawa na umelala miezi mingapi? Miezi mingapi? Yaani ndani ya mwaka mmoja miezi 4 umelala completely dead. Hujaingiza, hujazalisha, hujasoma, hujaandika kitabu, hujaongeza maarifa, hujafanya nini, umelala tu. Hiyo tu peke yake ni disaster. Kuna shida mahali. Halo? Wangapi wananielewa? Paulo anasema yeye alifanya kazi usiku na usiku na. Mpe mkono jirani yako, mwambie fanya kazi. Mwambie kazi sio laana. Mwambie fanya kazi. Wachungaji wangu, huyu anayesema haya ni Paulo. Paulo mnafahamu ameandika theluthi moja ya Agano Jipya lote peke yake. Mnafahamu alikuwa na elimu mpaka ya mwisho, alikuwa ni Farisayo. Leo hii tungekuwa tunamuita Dr. Paul. Kama haitoshi, kuokoka kwake alitokewa na Bwana mwenyewe. Tena akiwa kwenye mission anakwenda kuua watu, Bwana akamtokea. Sio wameokoka na kunywa pombe, haina faida kwa taifa, haina faida kwa kanisa, haina faida kwa familia. Yeye amepewa waraka na taifa lake akaangamize kikundi cha watu kinacholeta hasara kwa serikali, kinaleta shida kwa serikali. Bwana anamtokea, anasema Paulo, Paulo, mbona unaniuzi? Yaani wewe unaokoka unalewa mahali. Yaani familia inalaani, serikali inalaani, kanisa inalaani, ndio umekutwa huko. Huwezi kuwa mtu wa maana kiasi hicho. Sijaeleweka eh? Halo? Lakini si umeshaokoka sasa? Si umeokoka sasa? Mungu anataka watu kama hawa. Wako kwenye mission, anaokoka na anaitwa hapo hapo, anasema wewe nitakutuma kazi maalum, utaenda kwa mataifa, utateswa mengi kwa ajili ya jina langu. Sasa ndio Bwana, niko tayari. Lakini anakwenda kuanza kanisa, anasema nalifanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe usiku na mchana. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Mpe mkono jirani yako, mwambie ubarikiwi kwa sababu hufanyi kazi. Mwambie ni mvivu. Mwambie pambana. Mungu anataka wapambanaji. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi. Tumalizie Matendo ya Mitume. Malizie Matendo ya Mitume. Oh. Kama unabarikiwa sema amina. Kama unabarikiwa sema amina. Matendo 20:34. Matendo 20:34. Some
Matendo ya Mitume sura ya 20
34.
na mstari wa 34.
Sikiliza hapo.
20:34, Matendo ya Mitume. Neno la Mungu linasema, lakini walipotambua ya kuwa,
Matendo 20:34.
Matendo 20:34.
Yes.
Sorry. 34.
Yes. Sikiliza kwa makini hapo.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami.
Jamani, zingatieni hilo. Paulo anawaambia hapa, yuko Efeso sasa. Anaambia nyinyi wenyewe mmejua mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu. Sio kwamba ana upako ndio maana anafanya kazi, hapana. Anafua wafu huyu, amesoma huyu, ana upako huyu, viwete wanatembea, wagonjwa wanapona, lakini anawaambia nyinyi wenyewe mmejua kwamba nimefanya kazi kwa mikono yangu. Endelea kusoma. Na amefanya kwa ajili ya mahitaji yake. Endelea kusoma.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi Imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Hebu sikiliza kidogo kwa makini. Jambo la kwanza, Paulo ananukuu maneno aliyosema Yesu mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Naomba sikiliza. Hakuna mtu aliye exempted from giving. Hakuna mtu ambaye Mungu amemsamehe au amemuondoa kwenye kutoa. Kila mmoja anapaswa kutoa, kwa sababu ni maneno Paulo anasema anayakumbuka aliyosema Yesu mwenyewe. Huyu anayetoa ni mtume, huyu ndo aliyefungua kanisa huyu. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wanaobakia hawana option, kutoa ni lazima. Anapata wapi cha kutoa? Anasema nyinyi wenyewe mnajua nimefanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe ili nipate kitu kwa mahitaji yangu na mahitaji ya wale walio pamoja nami. Jamani, si makofi kwa Paulo basi? Si makofi kwa Paulo tena? Yaani kama anafanya kazi ili apate mahitaji yake, anafanya kazi apate ya kuwapa masikini, anafanya kazi awape wahitaji, anafanya kazi anawapa na walio pamoja naye wapate mahitaji yao. Huyu ni kielelezo, huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu wa maana, huyu tunapaswa kumfuata huyu. Ndio maana akasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Sema amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie fanya kazi, Bwana atakubariki hapo. Bwana atakubariki hapo. Bwana atakubariki hapo. Gonga na watu watatu, waambie mikono hii mwaka huu inabarikiwa, inafanya mambo makubwa, inafanya mambo makuu. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi tena. Bwana akakupe kila unachohitaji ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako popote ilipo, mwaka huu ni mwisho kuwa ndogo, inakwenda kukua katika jina la Yesu. Kazi yako ambayo haijaleta matunda kuanzia leo inakwenda kukupa mahitaji yako yote katika jina la Yesu. Naomba nimalizie kwa dakika mbili kabla sijakuombea. Nikupe jambo la tatu na la mwisho unaotakiwa kufanya ili Bwana apate mahali pa kwenda kukubariki. Ili Bwana apate, fungua kitabu cha Mithali. Jambo la tatu, Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Mithali 17 mstari mmoja wa 8.
Mithali 17 mstari wa 8.
Wa 8.
Neno la Mungu linasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Rudia tena.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kama haufanyi kazi kwa maana ya hizi tulizozoea ajira, na kama huna biashara kwa maana hakuna biashara unayofanya, masaa yako mengine unayapeleka wapi? Masaa yako yote. Gundua kipawa chako, elekeza nguvu kwenye kipawa chako, fanyia kazi kipawa chako, kwa sababu Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani. Hakuna tofauti aliyoko Mererani anayechimba Tanzanite, si ndio? Na wewe ambaye umegundua kipawa chako na unakifanyia kazi, hakuna tofauti, kwa sababu kuna Tanzanite, kuna dhahabu, kuna silver unayo ndani yako. Mungu amekuumba nayo, Unatembea nayo. Shida yake hicho kipawa chako mpaka sasa hakiwezi kukupa hela. Kwanza huenda wewe mwenyewe ukijui. Hilo la kwanza. Kama ukijui we ni kama mtu mwingine yoyote. Pili, huenda we unakijua, watu wafanyaje? Hawakijui. Maana yake hakijafika mahali pa kuhudumia watu, pa kuwagusa watu, pa ku-influence watu wengine. Maana yake bado hakiwezi kupa hela. Lakini Biblia inasema kipawa hicho kilichoko ndani yako ambacho kila mtu aliyeumbwa anacho, kiko ndani, cha peke yake, unique, hakina tofauti na dhahabu, hakina tofauti na tanzanite, hakina tofauti na madini yoyote ya thamani unayoifahamu, na chenyewe hakizuiliwi. Kila kinapogeuka kinafanyaje? Kinafanikiwa. Hebu sema amina. Sema amina. Mpe mkono jirani yako, muulize kipawa chako ni kipi. Muulize kipawa chako ni kipi. Na nataka kabla sijaomba nikuambie mambo machache. Jitahidi ukitoka hapa, iwe kwa kuomba au kupractice, gundua kipawa chako na anza ukifanyia kazi, hata kama ni mdogo mdogo. Kipawa kinalipa kuliko biashara, kinalipa kuliko kazi, kwa maana ya kwamba hicho kipawa ni mgodi huo. Sema amina. Mwambie jirani yako una mgodi hapo ulipokaa. Mwambie kuna mgodi hapo ulipokaa. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Nyinyi mnao Google na kutafuta information maeneo mbalimbali. Ukiuliza the most paid person on earth, mtu anayelipwa zaidi duniani sio rais wa Marekani Donald Trump, wala sio rais wa China, wala sio rais wa EU, jumuiya ya Uarabuni, kwa sababu kuna mafuta. Anayelipwa zaidi ni mtu ambaye amegundua kipawa chake na amefanyaje? Na amekitumia vizuri. Maana yake ni kwamba kipawa kinalipa. Sema amina. Sema amina. Mpe tena ndugu yako mkono, mwambie tumia kipawa chako mpendwa. Kinalipa. Kinalipa. Sasa ili nikutie wivu, ili nikutie wivu kwa taarifa yako, anayelipwa juu zaidi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hao wote hakuna msomi hapo. Sasa wasomi wenzangu hapo kwenye hela mmeenda na maji. Wangapi wamesoma hapa angalau kidogo waliosoma? Sasa shida ni kwamba hela utakuwa nayo, yani utakuwa umesoma lakini huwezi kuwa na hela. Lakini usikose vyote, kosa hela, pata elimu itakusaidia. Bwana asifiwe. Sikiliza, ukikosa elimu pata nini? Hela. Mwenye elimu atakuheshimu, sio kwa hiari, kwa lazima. Hujanielewa eh? Na mimi naomba niombe msamaha rasmi. Sekondari nilikuwa na support kwa zile debate. Education is better than money. Hela, naomba pesa huko mliko, mnisamee kwa hii mada. Yaani iko hivi, huyu mchungaji Sosthenes hapa alipo, familia yake haitaki kujua form 4 alipata division ngapi, haitaki kujua form 6 alipata nini, alifika au hakufika, wanataka hela. Wamama, mnanielewa? Mnanielewa? Yaani hapa yuko kwenye level ambayo the reality of life has just popped in. Uhalisia wa maisha umetokeza huko mezani. Wewe ongea Kiingereza utakavyoweza, haikitusaidii kama familia. Tunataka kodi ya nyumba, tunataka ada, tunataka maisha yafanyaje? Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Na wachungaji wengine wanajificha kwenye wito. Mama, si unajua sisi tumeitwa? Hebu kaa kimya, hakuna wito hapa. Hatuli wito sisi, hatuvai wito, hatusomeshi kwa wito. Ni hela. Ujumbe umefika.
Nyumba imefika. Na huyo mme wako huko asijifiche kwenye huduma. Huduma yoyote ile inayosababisha mkate usije, chakula kisije, ada isije, hicho kichaka na kifyeka katika jina la Yesu. Hakuna kujificha kwenye kichaka chochote. Kinachohitajika hapa nini? Ni hela. Hebu sema hela. Sema hela. Nilifundisha hapa, asiyewatunza wa kwao ameikana nini? Ameikana nini? Na ni mbaya kuliko asiyefanyaje? Asiyeamini. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi tena. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapa Paulo asemi Bwana na awape elimu. The Lord may supply all your need. And what you need now is money. Money can give you houses. Money can give you cars. Money sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu nimesema tumia nini? Kipawa chako vizuri. Hebu basi kwa dakika moja naomba Google hapo the most paid person on earth na utuambie tu analipwa shilingi ngapi. Huenda nikiomba hapa hii neema na upako ulioko hapa leo wa hela, kuna huenda kuna kijana hapa atatoka na kipawa chake kikubwa, atatoka na mambo makubwa yatakwenda kufanyika. Sema amina. Sema amina. Shangilia Bwana kwa makofi basi. Tuone anayelipwa hela zaidi ni nani na anapata shilingi ngapi. Hebu tupe mic kwa dakika moja kabla sijaomba. Kabla sijaomba nataka nitrige watu, desire ya watu iinuke, ianze kutamani mambo makubwa. Ianze kutamani mambo makubwa.
According to Forbes, ni Chu Mang Yi analipwa 1 billion USD.
With that? No, I don't mean the owner of the companies.
Okay.
The one who are paid.
Okay.
You get my point? Not CEO or owners of the company. Angalia watu ambao wanalipwa kutoka kwa watu wengine. Hiyo ukitaka kufananisha na kina Mo utakosea. Mo ana makampuni zaidi ya 40, sijui zaidi ya 100. Cristiano Ronaldo analipwa shilingi ngapi? Hebu mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe mic. Nataka tuanzie hapo. Na mimi nitawaombea vijana vipawa vyenu vianze kufanya kazi kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Mama, hata kama umekwama, mtoto wako atumie kipawa chake uwe tajiri katika jina la Yesu. Analipwa shilingi ngapi?
$200 million per month salary.
Per month. Kwa dola za Tanzania ni shilingi ngapi? Kwa dola za Tanzania shilingi ngapi?
Bilioni 500.
Sijui kama Watanzania wataelewa haya mambo haya. Hebu mpe mic. Bilioni ngapi?
Ni bilioni 500.
Shilingi ngapi?
Bilioni 500.
Hivi nyinyi mnaelewa haya mambo? Mnaelewa hiyo mambo? Sikilizeni. Hebu punga mkono namna hii, punga mkono. Bado mko hai? Mmeamka? Au mmelala? Nataka upako huu wa kipawa ukujie leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu wengine hapa nikiwaangalia, Mungu akusaidie upite shortcut. Kwa sababu umri umeenda, kiwanja huna, nyumba huna, kodi na kusumbua. Na watoto wameshakuwa, inabidi wafanyaje? Yaani wengine Mungu awapitishe njia fupi. Njia ndefu mmeshafanyaje? Halo? Wanaoelewa wapunge mkono namna hii. Inabidi wapitishe njia fupi. Yaani kama ni kusoma, baada ya kwenda form 1, form 2, form 3 na form 4, miaka 4 upate cheti cha sekondari, pita QT miaka 2. Inamaanisha mwenzako amemaliza form 4, wewe ushamaliza form 6 tayari.
Tena form 5 na 6 mwaka mmoja. Kwa hiyo anakuja anafika form 4 anamaliza huko chuoni unachukua degree. Si imekaa vizuri hiyo? Hebu Mungu awapitishe shortcut katika jina la Yesu. Mnajua maana ya bilioni 500? Bilioni 500 kwa mwezi? Kwa mwezi? Unajua maana sio milioni 500. Bilioni 500. Bilioni moja ni sawa na milioni 1000. Wamama, mkiona anamuomba hela mume wako, sema kusuka shilingi ngapi? Shilingi 80,000. Ah, mbona nyingi sana? Jua hana hela huyo, hana hela. Hali tete. Anaganga njaa. Hivi huyu anayelipwa bilioni 500 kwa mwezi, unategemea mke wake anasuka kwa shilingi ngapi? Anasuka kwa shilingi ngapi? Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Na huyu sio msomi, kazi yake ni kucheza mpira. Weka ngozi ya ng'ombe pale, ukimwekea apige ilenge kwenye goli lile, ikiingia basi analipwa hela, mchezo umeisha. Inakushinda hiyo ngozi ya ng'ombe? Hicho ni kipawa. Maana yake hizo bilioni anazotaja, mshahara wake wa wiki moja, hiyo bilioni 500 igawanye mara ngapi? Mara ngapi? Mara 4. Kama angekuwa ndo mshirika wetu hapa. Mmepata jibu lake? Fungu la 10 shilingi ngapi hapa? Tunataka jue fungu la 10 tunahitaji. Tunalihitaji, eh?
Bilioni 50 kwa mwezi.
Bilioni ngapi? Yaani fungu la 10 peke yake linatosha kununua hiki kiwanja, linanunua hili jengo, linanunua redio, linanunua magari yote mliopaki hapo nje. Alafu mnahamishwa hapo pote. Fungu la 10 tu hilo. Mnamweza huyo? Na change inabaki. Wangapi wako tayari niwaombee? Wangapi niko tayari niwaombee? Mwaka huu Bwana akakufanyie kitu ambacho kitakushangaza katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Wachungaji, tunahitaji kijana tu mmoja atumie kipawa chake vizuri, kama Ronaldo, akacheze huko, atuletee fungu la 10 moja. Shida zote za madirisha haya na mabenchi haya. Kuna mtu hapo alipolalamika benchi inaumiza mgongo. Wewe kwani sponge uzioni? Chukua weka. Inahitaji vikao hiyo. Sijaeleweka ninachosema. Yaani kama benchi unaona linauma, wewe ukija kesho njoo na fundi. Weka kwenye benchi lako tu. Mwambie katibu kwa mimi nataka hili benchi hapa nitakuwa nakaa hapa. Nataka niweke line hii, line hii iwe na sponge kama hizi. Biashara imeisha. Ukiona vikao vingi, kamati nyingi, jua hamna hela. Mnaongea kamati mpaka jasho linatoka, mwisho unaondoka na buku, hamna kitu. Mnakunywa maji pale na soda, mnaondoka, mmetia hasara baada ya kutia faida. Tunazungumza habari ya hela hapo, unajua. Usicheze na hela isee. Halo! Halo! Bwana akupe kila unachohitaji katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe, lakini kabla sijaomba, kuna kijana mmoja ambaye yeye anacheza mpira lakini ameokoka. Ushuhuda nao kumbuka ambao ni wa kweli. Alikuwa mchezaji bora wa dunia mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka mmoja ile buti aliyopewa, kile kiatu cha dhahabu alichopewa, kiatu cha dhahabu ni dhahabu kamili ile, akapeleka kanisani kwao huko Brazil, akasema mimi sistahili kupata hiki kiatu, naomba hiki kiatu apewe kanisa langu nilikotoka, walionilea, walioniombea. Kwa kiatu kikatoka kikaenda Brazil kwenye kanisa lake, likawakuta wachungaji kama hivi, wakaikamata, wakaanza kuombea. Sasa wanaomba, wanamaliza, wanawaza hii dhahabu tunaifanyaje hii? Wakasema kwa hali ya kanisa yetu ilivyo. Mmoja akasema Kikae pale mbele kama ishara ya ushindi kwa Bwana. Sasa mle ndani kulikuwa na makabila haya ambao wanajua matumizi mazuri ya fedha. Wakasema ni kwa hali madirisha yako wazi, kamera zinashindwa kuchukua picha sawa sawa kwa ajili ya mwanga, tuweke pale mbele. Wakasema tupige bei tuuze, hii ni dhahabu, hii ni fedha hii. Wakaiuza, lakini wakampa taarifa Ricardo Kaka kwamba bwana tunauza hii. Akasema kama mna shida ya hela basi ngoja wiki ijayo nitume na fungu langu la 10 la mwaka mzima kabisa. Wakati huo alikuwa alipwa milioni 350 kwa wiki. Milioni 350 kwa wiki, zaidi ya milioni 1 kwa mwezi. Fanya mara mwaka mzima. Akatuma zile hela ili muunganishe na hiyo mtakayouza, ili msipate hela ndogo ndogo, pateni hela ya maana. Kijana huyu mmoja aliyeokoka ametumia kipawa chake vizuri. Ile hela ilivyokuja, kwa sababu hawajazoea kupokea hela nyingi, kwa haraka haraka wakawaza tuwezoe paa, maana limeoza. Na nyinyi nafikiri mlizoea paa hapa siku sio nyingi. Tuwezoe paa, wakaezoa wakaweka jipya. Hela hata 2% haijafika ya kuezoa paa. Wakajenga, wakazungusha kuta na kuweka isi na kila kitu, bado hela ipo. Wakajenga hostel, nyumba ya wageni, ofisi ya mchungaji, studio na kila kitu, bado ipo. Wakapiga ukuta, jengo zima kuzunguka, hela bado ipo. Mchungaji akakodi ndege, akaenda kupumzika Marekani. Simama kwa miguu yako pale mahali ulipo. Natangaza kuna mtu mmoja hapa atasababisha ukata wote wa fedha kwenye kanisa letu uondoke katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amen. Inua mikono yako miwili juu. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako kwamba wewe Bwana utanipa kila ninachohitaji, mahitaji yangu yote kwa kadiri ya utajiri wako, sio kwa kadiri ya elimu, sio kwa kadiri ya biashara, ila ni kwa kadiri ya utajiri wako ulionao. Ninatangaza mwaka huu kila ninachohitaji, iwe ni magari, iwe ni nyumba, iwe ni elimu bora, iwe ni biashara kubwa, iwe ni kazi nzuri, kila ninachohitaji Bwana unanipa, Bwana unanipa. Ninatangaza haya katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja omba unachohitaji sasa. Omba mahitaji unayohitaji sasa. Omba mahitaji unayohitaji sasa. Horia rabo sakaraba katarabo. Ratorobo ya karabasata. Kantorobo ya karaba. Paza sauti, mwambie Bwana, umesema utasupply kila ninachohitaji, kila ninachohitaji, kila ninachohitaji. Kama una biashara, omba biashara Bwana akupe. Kama una kazi, omba Bwana akupe kazi. Kama kipawa chako ukijui, omba Bwana akuonyeshe kipawa chako. Kuna mageuzi Mungu anakwenda kuyafanya. Kuna mageuzi Mungu anakwenda kuyafanya kwenye maisha yako. Kuna mageuzi Mungu anakwenda kuyafanya. Kuna mageuzi Mungu anakwenda kuyafanya. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kuna mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kibiashara, mageuzi ya kikazi. Kuna upako unatembea. Malaika wa Bwana hudumia watu wako sasa. Wale wenye madeni, madeni yakaondoke. Wale wenye kesi, kesi zikafutwe. Wale waliokosa kazi, Bwana wape kazi kimiujiza. Wale biashara zao zimekwama, ninawatangazia sasa, biashara zinakwenda kuinuka, zinakwenda kufanikiwa.
Biashara yako ikakue, ukawe mtu mkuu. Satoroboria karabasata riandorobo sakarabakata katoroboria karabasata riatoroboria karabasa. Baba, sikiliza maombi ya watu wako, sikiliza maombi ya watoto wako, sikiliza maombi ya watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sotaraboriaka. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho wa Bwana anakutembelea sasa. Maneno haya nikuambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno haya ni roho tena ni uzima. Maneno haya ni roho tena ni uzima. Naagiza malaika wa Mungu akuguse popote ulipo. Inua mikono yako miwili juu. Roho wa Bwana akuguse popote ulipo. Roho wa Bwana akuguse popote ulipo. May the Lord supply, shall supply all your need, all your need according to his riches, kwa kadiri ya utajiri wake. Yes, yes, yes. Naona kuna malaika wa Bwana anagusa watu. Malaika anagusa watu. Endelea kuomba. Malaika anagusa watu. Yes. Endelea kuomba. Malaika anagusa watu. Yes. Roho wa Bwana anagusa watu. Roho wa Bwana anagusa watu. Yes. Yes. Kuna jambo Mungu anafanya sasa. Naona upako. Neema ya Mungu iko mahali hapa. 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 Inakutoa kwenye shimo la madeni, inakutoa kwenye shimo la umasikini, inakutoa kwenye shimo la kukosa kazi. May the Lord shall supply all your needs. Your dream house shall come. Your dream cars shall come. Your dream business shall come. Your dream family shall come. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The Holy Ghost is hovering here. Holy Ghost is ministering people. Roho wa Bwana anakuhudumia sahihi. Roho wa Bwana anakuhudumia sahihi. Shatoroboria karabasata. Shatoroboria karabasi. Riatoroboria karabasata. Riandorobosa karabakata. Kuna jambo linafanyika hapa. Kuna jambo linafanyika hapa. Mungu akukutanishe na watu wazuri watakaobadilisha maisha yako, watu usiowatarajia. Rokakakakaribaraba hondaraboria karabasata shodaraboriaka. Yes. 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 I see the power of the Holy Ghost. The power of the Holy Spirit is touching you, the people, is touching the congregation. Now, naona maisha ya watu yakibadilika. Maisha ya watu yakibadilika.
Heshima zako wastahili heshima. Sema tena, heshima, heshima,
Heshima, wastahili Jehova.
Oh, heshima,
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 Eba.
Wastahili Jehova.
Nyanyua mikono yako juu. Roho Mtakatifu anapita kukugusa. Pokea, pokea nguvu za Mungu.
Mito ya maji na ifurike tena ndani ya moyo wako. Mito ya maji na ishuke tena ndani ya moyo wako. Mito ya maji.